Vyama vitano vya upinzani nchini Tanzania vimejiondoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wiki mbili kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Vyama vya upinzani vinadai kwamba maandalizi ya uchaguzi huo yamegubika hujuma, huku serikali ikisisitiza kwamba uchaguzi utafanyika kama ilivyopangwa. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, anaripoti kamili.
Wagombea wote walio ambao wamepitishwa kugombea wote wajiondoe.
Vyama vya ACT Wazalendo, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na Chauma vimetangaza kujitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata hivyo, serikali kupitia Waziri Selemani Jafo anayesimamia uchaguzi huo ameeleza kuwa uchaguzi utafanyika na wale walioenguliwa na rufaa zao kukubaliwa watashiriki licha ya vyama vyao kutangaza kujitoa. Nimezungumza na Dr. Benson Bana ambaye anapingana na hatua ya vyama vya upinzani kujitoa katika uchaguzi huo na kueleza kuwa huo ni mchezo wa kisiasa ambao unawanyima haki wanachama wao.
Lakini kutaka kupenyeza shinikizo kwa njia nyingine zile haikubaliki. Na kama serikali imeishalegeza msimamo, hiyo ni kitendo kinachotosheleza kuonyesha nia nzuri ya serikali. Tusiharibu nia nzuri ya serikali ya kuweka haya yote pembeni makando kando na kuhakikisha kwamba watu wote walioteuliwa na vyama vyao wenye kukidhi sifa, hata kama wameharibu fomu, wamejaza vibaya, ndivyo sivyo, waruhusiwe kugombea nafasi hizo. Na hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi ya vyama vya siasa kutaka kujitoa kwenye uchaguzi, kwa sababu wagombea wao wameenguliwa. Sasa ni ruksa washiriki.
Charles Odero ni mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu na haki za raia kutoka asasi ya Silao. Yeye anaeleza kuwa mchakato mzima wa uchaguzi huu umegubikwa na dosari nyingi na kutaka kufanyike maridhiano kabla ya uchaguzi.
Ni wakati wa Rais Magufuli anapaswa akae na vyama vya siasa, akae na viongozi wa dini, akae na watu mashuhuri katika taifa hili ili kuponya nchi. Vinginevyo hii ni rasharasha tunayoiona.
Katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole ameeleza kuwa wao watashiriki uchaguzi na kujitoa kwa baadhi ya vyama vya upinzani ni njama za vyama hivyo kutaka kuutia doa uchaguzi huo.
Wenzetu wana maneno, sisi tuna vitendo. Kwa chama kitashiriki kwenye uchaguzi huu na tutapiga kampeni ya kistaarabu.
Serikali imetangaza tarehe 17 ya mwezi huu wa Novemba ndipo zitakapoanza kampeni kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni eneo hili la mtaa wa Lumumba kama ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa imepambwa na bendera kuashiria kuelekea kuanza kwa mchakato huo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.